Starboy WIZKID alipata nafasi ya kuperform kwenye tamasha kubwa Plus One Marekani, na hapa ilikuwa ni kabla ya Made in Lagos Tour. Nazungumzia Maya Fest, na hii ni Made in America Festival ambayo ilifanyika kule Philadelphia, na tulishuhudia pia WIZKID akifanya performance kubwa ya Essence Remix akiwa jukwaani na Justin Bieber, jambo ambalo lilileta furaha kubwa na kuchukua hisia za watu wengi sana, kwa sababu lilikuwa ni jambo ambalo sio watu wengi walilitegemea pia. So tulimshuhudia watu hawa wawili wakitoa burudani kubwa, hasa kwenye wimbo ambao waliweza kufanya pamoja, naizungumzia Essence Remix kubwa sana hii, na Justin Bieber alikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa excited sana mara baada ya project hii hapa, kwa sababu alienda kujishoot video ya kwake mwenyewe akapost, si unanielewa? Lakini aliendelea kuipromote hii ngoma kama ni ngoma yake vile, huku WIZKID yeye akipost mara moja tu na kuendelea na mishe zake. Tour ya WIZKID Made in Lagos Tour imeshaanza, na usiku wa kuamkia leo amefanya show kubwa Boston, Marekani, na imekuwa ni show ambayo imehudhuriwa na watu wengi pia. Leo Brooklyn pia watashuhudia performance kubwa ya WIZKID, ambapo tayari show hiyo hapo iko sold out. So ni mashabiki tu wanasubiri WIZKID kuweza kufika kwenye show na kuperform kwa sababu tickets zimeuzwa zote. Performance ya jana ilikuwa ya moto sana, na nimebahatika kupata baadhi ya vipande kutoka kwenye show hiyo ya WIZKID, na nikaona si vibaya nikusogezee pia hapa uone kile ambacho amekifanya mmoja kati ya mastaa wetu Afrika, nchi za watu, kwa sababu WIZKID tunafahamu origin yake ni Nigeria, lakini mziki wake umefika duniani na unaendelea kufika duniani kwa kasi ya aina yake. So ni jambo kubwa na ni jambo zuri kwa WIZKID kuianza tour yake na kuwe na watu wengi ambao wamekuja kumshuhudia pia akitoa ile burudani ambayo alikuwa akiahidi kuitoa kwa mashabiki tangu ameanza kupromote tour yake hii hapa. So anaendelea na mwendelezo wa shows kutoka kwenye ile ratiba yake ndefu mpaka Januari kuelekea February hivi ndo atakuwa anamaliza tour yake hii. So unaweza kuona ni miezi minne mitano hivi ya kuwa nje ya Nigeria na kuendelea kutoa burudani kwa mashabiki duniani kote. Hii ni zamu ya UK pamoja na Plus One, nazungumzia Marekani. So huenda pia ikasogea sehemu zingine tofauti tofauti Afrika pia. Made in Lagos Tour, hivi ndivyo ambavyo ilikuwa Boston. Mshuhudie WIZKID hapa, alafu una nafasi ya kuniachia comment yako kwenye uwanja wa comment. Endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba moja cha habari DSTV. Shukrani za nguvu ziende kwao, wanakuambia zigo kama lote. Unafahamu hii ni Septemba na wamekudondoshea The Return of Original Comedy, watu baki salama na TID pamoja na Chid Benz. Ni wewe tu kushindwa kulipia 9900 chaneli mpya DSTV Poa ili kuweza kuenjoy burudani hii kubwa tu.